Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi, siku kama ya leo, tunakuwa na kipindi cha muda wa dakika 90 kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Tunamshukuru Mungu kwamba tunakuwa hewani na tunawafikia watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Basi leo tuna kipindi kingine tena, na bila kupoteza muda naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za Bible Study na kuweza kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Prisca kwa ukaribisho. Na nashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo. Tutaanza muda mfupi ujao. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Show, kama tuko katika nafasi nzuri nitakukurupusha utufungulie kwa sala jioni baada ya matangazo yangu, kama uko katika nafasi nzuri. Kwa hivi sasa basi, kabla kipindi kijaanza, tunakupa nafasi nyingine tena ya kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali kamata ile flyer ambayo imekukumbusha wewe kuingia katika kipindi, uiforward kwa watu wengine watatu popote walipo duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam. Nilikuwa najaribisha kumuita Dada Glory but namuona mchungaji ameweza kufika. Basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha baba mzee mbeba maono wa makanisa yote ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atatufungulia kipindi chetu kwa sala jioni, atanirudishia and then tutaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu kama kawaida ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Karibu sana Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Asante sana Brother Jerry, nami niende kufungua kipindi hiki kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, hii ni siku ile ambayo Mungu tunajifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake. Tunakwenda kuanza kipindi hiki Mungu, tukiweka dawati zima la Bible Study mikononi mwako linapokwenda kutuongoza, na watendakazi wote watakao kwenda kuuliza maswali na kujibu. Tunaomba Bwana ukifunike kipindi hiki kwa damu yako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa yote ya Umoja, Reverend Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni. Naam, tunaingia rasmi katika kipindi chetu. Kama wewe ni mgeni ama inawezekana unasikiliza kipindi hiki katika YouTube channel yetu. Kwanza tunakushukuru kuweza kuingia katika YouTube channel yetu, Umoja Bible Study. Subscribe, bonyeza kengele tukiwa hewani utaweza kutuona. Lakini kwa wale ambao tupo katika live environment, kila Alhamisi ya mwisho tunakuwa na kipindi cha maswali na majibu, freestyle, anything biblical, anything Christianity, kujaribisha kuwekana sawa, kufundishana pamoja. Na maswali hayo yanaulizwa na mtu yeyote ambaye katika kipindi na anajibiwa na mtu yeyote ambaye katika kipindi, including wachungaji na mabishop ambao wanawezekana wapo katika kipindi. Naam, basi tunaanza rasmi. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, jitambulishe japo kwa jina la kwanza. Swali lako tunaamini unaweza ukafungua vizuri kabisa ndani ya dakika 2, and then anayejibu akaingia hivyo katika dakika.
And you have your meat out there too.
Aha.
You got your meat.
Okay, inaonekana kuna kitu kilitokea hapo. Kama dada Priska nitarudisha ile kitu, naomba urudishe tena. Dada Priska utanisaidia kumute hapo.
Amen, Brother Jerry.
In the meantime, kuna baadhi ya watu utasikia Amen. Samahani katika hilo, palitokea hitilafu ndogo, lakini kumbe katupa another reminder kwamba watu wengi tunakuwa katika kipindi and then shughuli zinakuwa zinaendelea badala ya kuwa na usikivu. Kwa hiyo tujaribishe kuwa wasikivu. Naam, tuingie katika sehemu ya maswali na majibu. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, ajitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tafadhali ndani ya dakika 2, anayejibu atamuongeza dakika 1 ziada, atakuwa na dakika 3. Karibu tuendelee. Ruksa kuwa mtu wa kwanza. Ruksa kwa mtu yote kwa kwanza, angalia simu yako. Kama unaongea na sija ku acknowledge, inawezekana bado upo katika mute. Unabonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6. Karibu. Ina imani nasikika vizuri? Can I get an amen?
Amen, amen.
Amen. Sana sana baba mchungaji. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza and then utaweza kuuliza swali lako. Karibu tuendelee. Naona kuna watu hapa almost line 50 zipo live. Kwa hivyo najua watu mpo. Karibuni. Okay, nitaanza na swali ambalo lilikuwa liko studio. Hili linahusiana na swala la damu. Damu na utaelewa baadaye. Mathayo 26:28 inasomeka kwamba kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Nitarudia hapo, ni mstari ambao wengi tunaofahamu. Mathayo 26:28, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Muuliza swali anasema, sasa je, kuna damu ya Yesu? Na neno linasema hivyo, je, inawezekana kuipata ama inawezekana kuiondoa? Kwa muuliza swali nafikiri alikuwa anaegama, nijaribisha kwa sababu alilituma ndani namuona haiko katika kipindi, alikuwa ameegama kwenye matumizi ya damu ya Yesu, hilo neno damu ya Yesu. Mathayo 26:28, clear inaonekana kwamba anayezungumzwa hapo sio Yesu, ama inawezekana ni Yesu. Kwa hiyo jaribisha kulichangia hilo. Muuliza swali naamini kwamba ile Mathayo 26:28 anaamini kwamba anayezungumza pale ni Mungu na sio Yesu. Na swali lake inasema, sasa kama kuna damu ya Yesu na neno linasema hivyo, je, inawezekana kuipata ama inawezekana kuiondoa? Karibuni tujadili hilo. Alama nyota nambari 6. Karibu mtu yeyote. Kama kuna damu ya Yesu na neno linasema hivyo, je, inawezekana kuipata na unaipataje, ama inawezekana kuiondoa?
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Brother Allen, utaniwia radhi ndugu yangu, ladies first. Ngoja kwanza niweze kutetewa. Karibu Nisan.
Amen, amen. Mimi kwenye hilo swali nitaegemea pale mnapoona wakati tunachukua, I can't remember exact line kwenye Bible, lakini pale anaposema kwamba alichukua mkate akaumega, akaugawa, akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi, na akachukua divai. So I don't think we can actually physically get damu ya Yesu. Ni kwamba tu ilikuwa kwamba unaweza ukahitaja hiyo damu kuitumia, na akawa ametumia divai na mkate kurepresent damu yake. Ndivyo ambavyo nimeelewa mimi. Amen.
Amen. Sana sana kutuanzia katika hilo. Nakumbuka hapo swali linasema, je, unawezaje kuipata na je, inawezekana kuiondoa? Kwa hivyo nafikiri Nisan ameanza discussion hiyo. Nikukaribishe Brother Allen.
Ya, mimi ilikuwa sio kujibu, nilikuwa nasema kwamba sikulielewa swali kabisa, kwa hiyo nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo.
Yeah. Yep. Na mimi mwenyewe nilikuwa jaribisha kulielewa as they go, kwa sababu mara nyingi mtu akiandika Watu wa studio tunajaribisha kutenda haki kusoma jinsi ilivyoandikwa. Sasa kama nafikiri nimelielewa, Mathayo 26:28, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Nukta. Muuliza swali anataka kujua, je, na paraphrase hapa, inawezekanaje kuipata au inawezekana kuiondoa? Najua kuna utata, but ndio swali ambapo lilikuwa limekuja. Unaipataje ama na kama unaweza ukaiondoa? Sijui kama imekusaidia hapo Brother Allen.
Ya, umenisaidia, asante.
Amen. Bahati mbaya muuliza swali hayupo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Show.
Asante. Kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi hii niliyoipata kwenye kipindi hiki kizuri sana. Swali kidogo halijakaa kwenye mwelekeo watu wa kutambua, kwa sababu anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa agano la wengi. Hapo sijui kama ameelewa, labda nilikuwa natamani nieleze kwamba Kristo alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa anatoa ule mkate siku ya mwisho kuendea msalaba, akiwaelezea ya kwamba hii ndiyo damu yangu inayomwagika kwa ajili ya wengi. Akauchukua mkate akamega akawapa, na ile divai akawapatia. Sasa kwenye swali kuna utata kidogo, inawezekanaje kuipata au kuiondoa? Neno kuliondoa ndo lina matata hapo, kwamba kuiondoaje anamaanisha nini? Kwa sababu ukihitaji kuipata kwa imani tunatumia divai kama kumbukumbu ya kifo cha Bwana Yesu, ama kwa ajili ya kunywa kama agano letu na Kristo katika kuondoa dhambi, tukimkumbuka Yesu Kristo. Sasa kuiondoa anamaanisha nini? Hapo ndio nilitamani kidogo kama tungeweza kumpata atuambie, kwa sababu damu ya Yesu haitaondoka. Hiyo ndio tunayoitumia kwa ajili ya kuondoa dhambi, kwa ajili ya kufuta mapepo, kwa ajili ya kupata uponyaji. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunarifaa kwenye Isaya 53 ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Yesu alisema alichubuliwa kwa ajili yetu na aibu yetu ilikuwa juu yake ili sisi tupone. Sasa hapo anapotamani kusema tunaiwezaje kuiondoa, sijui kama kuna neno alikuwa anataka kulitumia lingine ili tuweze kujua kwamba alikuwa anataka nini, kwa sababu damu ya Yesu itakaa milele kwa ajili ya ukombozi wetu, kwa ajili ya uponyaji wetu. Kuiondoa maanake ni nini? Ndicho nilitamani kujua, kaka yangu mpendwa.
Amen. Nakubaliana nayo kabisa na nilikuwa
Kuipata tunaipata tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu kanisani
Amen.
kama kumbukumbu yetu.
Nimejaribu kupenyeza message kuona kama angeweza kuwahi kuingia hewani, hata message hajaiona. Kwa hiyo nafikiri atakuwa amekaba somewhere. Kwa hivyo nafikiri kwa manufaa ya muda na vile vile kwa quality ya kipindi, nafikiri nitalituliza kwanza pembeni, akitokea then tutalirudia. In the meantime basi naomba nikaribishe swali jipya. Tukaribishe swali jipya. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6 *6. Jina la kwanza na pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen, amen, amen. Nafikiri ni mtumishi Anet huyo, si ndio?
Ndiyo, mimi tu nilikuwa nataka nichangie kwenye hilo swali.
Amen.
Nadhani labda kwenye kuandika, labda alikuwa anataka kuelewa pale ilivyoandikwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, yaani unaiondoaje? Mi nadhani ni maandishi, labda kama atakuja atafsiri vingine. Kwa jinsi nilivyoelewa mimi nadhani anachanganyikiwa hapo kwamba unaondoaje na unaondoa nini kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ni hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. It makes sense and I can see engo yako. Asante sana katika changizo hilo. Asante sana.
Amen.
Naam, tuendelee. Kwa sababu hayupo, basi na entertain swali jipya. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Alama ya nyota nambari 6. Kama unazungumza na sija ku acknowledge, bado upo katika mute. Jaribisha tena. Star 6. Jina la kwanza pale ulipo, karibu. Okay, basi nitaendelea na yale ambayo yamekuja katika studio. Tatizo nafikiri sometimes kama mtu akiwa hajaandika vizuri, na mimi najaribisha kusoma jinsi ilivyo, inaweza kawa kabrani kidogo. Sasa najaribisha kusoma jinsi ambavyo imeandikwa somo hili. Tukisoma katika Biblia, tunaona kwamba Mungu alitembea na manabii ama watumishi wake. Kwa mfano mitume au manabii. Okay, nitaliacha kwanza hiyo. Ya, najaribisha kulisoma kwanza kimya kimya, nilielewa sijalielewa sehemu kubwa ya kwanza, na sitaki kuparaphrase. Kwa hivyo tuendelee katika ambao tuko katika live. Jaribisha kupitia kama maswali ambayo yapo, kama nikiweza kuelewa nitajaribisha kuyasoma. Karibu tuendelee. Alama nyota nambari 6. Karibu tuendelee. Inawezekana mna maswali siku ya leo. Karibuni, karibuni, karibuni. Alama ya nyota nambari 6, star 6. Takuwa hewani, pate nafasi kuuliza swali. Nafikiri bado nasikika vizuri.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Asante sana. Mimi swali langu ni kuhusu sadaka isiyo halali. Unajua mfumo wa sadaka ni mfumo ambao Mungu ametuwekea. Na tunaona nyakati tulionao sasa hivi watu wanakimbilia kutoa sadaka kuliko kuwa na kujenga imani. Sasa ukiangalia katika Biblia, Mungu anasema kwamba usitoe sadaka wakati una huzuni. Pata nafasi unaweza kusoma Mwanzo 4 mstari wa 3 mpaka wa 7, kwa sababu Mungu anahitaji sadaka itoke kwenye moyo safi. Lakini ukiangalia kutokana na ugumu wa maisha, unakuta watu wanatoa sadaka wakati mioyo yao imekunjuka. Vile vile ukiangalia Mungu anataka usitoe sadaka wakati umekataliwa kibali. Yaani Mungu hauwezi kumbribe akupe kibali. Anakwambia usitoe sadaka wakati umekataliwa kibali, aidha wakati una changamoto, au wakati wa vita, na ukipata nafasi unaweza kuisoma katika Mithali 3:5. Vile vile Mungu anatuambia usitoe sadaka wakati una changamoto yoyote. Usitoe sadaka yako kwa ajili ya kumshawishi Mungu au kumshinikiza Mungu afanye kitu fulani. Kwa hiyo ukipata nafasi unaweza kusoma katika kitabu cha Kutoka 25:2. Na vile vile mwisho anakuambia usitoe sadaka wakati wa dhiki. Usitoe sadaka yako wakati wa dhiki. Sasa basi, ukiangalia nchini Marekani au Tanzania, unakuta kwamba watu wanatoa sadaka wakati wana changamoto, saa nyingine wakati wana dhiki, saa nyingine ni wakati wanatafuta kibali, wanakimbilia kupanda mbegu, wanafikiri kwamba ile mbegu ndio itamuondolea hiyo shida. Je, unafanya sahihi? Na kama si sahihi, na kama ni sahihi, je, ni sadaka gani zisizo halali Mungu anazoziongelea katika Biblia? Asante, nashukuru. Amen.
Asante sana Dr. Angela kwa maswali yako mazuri kabisa, na naomba nibaki na wewe. Jaribu kuparaphrase kidogo ili tuweze kupinpoint, tuende moja kwa moja katika dukuduku lilokuwa nalo. Nilivyoweza kukuelewa ni kwamba unazungumzia, una swali kuhusiana na sadaka ambazo zinatolewa wakati wa huzuni. Ukasema kwamba usitoe wakati umekataliwa kibali.
Yeah.
And then nafikiri umesema Methali 3:5, si ndio?
Yeah.
Okay. And then ukazungumza
Usitoe sadaka wakati unakataliwa kibali, sawa? Yaani kama kibali kimekataliwa, labda unatoa kwa ajili ya kumshawishi Mungu akupe kibali, anakwambia usitoe hiyo sadaka
okay. Okay. And then part ya pili,
kwa ajili ya kumshinikiza.
okay. Part ya pili ukasema ile changamoto, unasema kwamba mtu ana changamoto lakini unatoa sadaka, unasema unapanda mbegu. Umeichukulia kama nimekuelewa vizuri kwamba mtu anayekuja kwenye engo hiyo ni kama vile anajaribisha kubribe, right? Anajaribisha kubribe kwamba shida yangu naweka pembeni, napanda mbegu ili kusaidia kuondoa ile shida yangu. Nafikiri nimekuelewa hivyo.
Yes, sawa sawa.
Okay. Okay. And na hii ya kupanda mbegu umesema kitabu gani?
Na hiyo ya nani, sadaka hiyo ya kumshinikiza Mungu kwa ajili ya kupanda mbegu, unaweza kusoma kuanzia kitabu cha Kutoka. Ukiweza kusoma mlango wa 25 na mlango wa 35 mstari wa 25 mpaka wa 29, utaona jinsi gani huwezi kumshawishi Mungu au kumshinikiza Mungu afanye kitu. Mungu anataka moyo wa kupenda. Kwa hiyo hataki watu kuabudu Mungu wa mioyo. Kuna Mungu wa mioyo. Na ndio maana Mungu anakataza hizi sadaka usizitoe wakati wa kumshinikiza au wakati una dhiki, kama una kitu cha kula.
Okay. Sehemu yangu ya okay. Kwenye kupanda mbegu nafikiri panaeleweka zaidi. Kukataliwa kibali. What do you have in mind unaposema kukataliwa kibali? Labda kwa dakika kama moja hivi. Kukataliwa kibali.
Yeah. Unakuta kwamba unamwomba Mungu akufanyie kitu fulani, akupe kibali cha kuweza kufanya kitu fulani, na unaona kwamba hicho kibali miaka nenda rudi, unasali, unatoa sadaka miaka 5, miaka 10, mambo bado yapo hapo hapo, lakini wewe unaomba kibali kwa ajili ya kufanya jambo fulani, wewe unaona halijibiwi.
Kukataliwa kibali una maana ipi?
Ni kwamba Mungu anasema usimbribe, usimshawishi, usitoe sadaka kwa ajili ya kumshinikiza kwamba nataka kibali nifanye jambo fulani.
Okay. Okay. Amen. Asante sana. Nafikiri sasa tumeweza kukupata vizuri. Na samahani kidogo mnaotusikiza tukijaribisha kulifinya pale pale ile swali nilikuwa nimeona kama ni pana kidogo. Naam, umelisikia swali limekaa katika sehemu ya sadaka. Ameweza kupoza vitu viwili pale. Amesema kwamba usitoe sadaka wakati umekataliwa kibali, na umesikiliza jinsi gani alizungumza swala la kibali part A. Part B, neno kupanda mbegu, anaambia kwamba toa sadaka yako ili upande mbegu. Mweza swali anasema kwamba hiyo naona kama unajaribisha kumbribe Mungu, unajaribisha kumhonga Mungu ili aweze kufanya lile jambo lako. Je, Toa sadaka kupanda mbegu ni kubribe, Kutoka 25:2 tutazosoma. Nikaribishe mtu yoyote tuanze kuchambulia maswali hayo. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6 *6, jina la kwanza pale ulipo, dakika 3 katika kila kipengele. Karibu. Kutoka Arusha, naona line yako inamulika. Karibu.
Amina, asante kaka Jerry. Nilikuwa natafuta mstari ambao uko kwenye Biblia ambaye Mungu mwenyewe aliwaambia wana wa Israeli, mtanitolea sadaka kama siyo ya kuchinja ili mpate kukubaliwa. Sasa natafuta kwenye mambo, nafikiri ni mambo ya Walawi, sijapata huo mstari, ila ninakumbuka kuna mstari huko kwenye Biblia kabisa kwamba mtanitolea sadaka ili mpate kukubaliwa, kwamba ilikuwa kwa ajili ya kibali. Sasa ninachotamani kusema hapa kwa mtumishi wa Mungu, mara nyingi tukiangalia katika Zaburi anasema anitolee sadaka ya kushukuru ndiye anayenitukuza, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kama sijakosea ni Zaburi ya 50 mstari wa 23, kama sijakosea vizuri. Ila ninatamani kusema mambo mawili kwenye neno la sadaka. Sadaka mara nyingi sio inategemea unatoa kwa nia gani na unaenda mbele za Mungu kwa njia gani, ni kitu gani unachokitamani. Wakati huu kumetokea watu wengi ambao mimi niseme ni mitume na manabii. Kama hujakaa vizuri na Mungu wako na ulijui neno la Kristo, unaweza ukapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuwa wakieleza watu kitu tofauti. Sadaka ni kati ya mtu na Mungu wake, na wewe unavyosimama kwa Mungu wako. Tutaangalia wakati Ibrahim alimtolea Mungu sadaka kwenye Mwanzo 22. Alipoitoa ile sadaka, Mungu alisema maneno haya, hakika kukubariki nitakubariki. Tutarudi kwa Mwanzo mlango wa 8 mstari ule wa 21 ama kuanzia 20. Baada ya Noa kutoa sadaka ya kumtukuza Mungu, Mungu alitamka neno, Biblia inasema akasikia harufu nzuri, akasema hakika sitailaani dunia tena kwa maji wala kwa moto. Kwa hiyo Biblia lazima tuangalie mistari inayosimama nayo ili tuweze kujua tunasema nini juu ya sadaka na tunaitoaje sadaka yetu. Sadaka unaitoa kwa Mungu mara zote mahali palijengwa madhabahu, mtu akatoa sadaka kwa ajili ya kumtukuza Mungu, Mungu alishuka kwenye ile sadaka. Sasa inategemea. Ndio maana nikasema tukiangalia kwenye Mwanzo 22, baada ya Mungu kusema, Mungu akamjaribu Ibrahimu kwa njia ya sadaka. Baada ya kuitoa ile sadaka, Mungu alitamka neno. Tukija Noa alipotoa sadaka baada ya kutoka kwenye safina, baada ya kuitoa sadaka, Mungu akasema, akaisikia harufu nzuri, akatoa agano, agreement kati ya mwanadamu na yeye, ya kwamba sintailaani dunia tena kwa maji wala kwa moto. Ni baada ya sadaka kutolewa. Kwa hiyo tunapoongea juu ya sadaka lazima tuwe na upana fulani na uelewa fulani wa ile sadaka. Ninachokuwa ninatafakari ni wale watu ambao yamkini wanatenda dhambi au wanaona kitu hiki akifanyi, anaenda kutoa sadaka. Lakini mimi ninakumbuka wakati fulani nilisimama na sadaka ambayo ni ya moyo wangu, si Si kumwonga Mungu. Sijui kuna lugha imetumika hapo sijaielewa, lakini nikamwambia Baba yangu na Mungu wangu, ninajua uwezo wa kufanya jambo hili sina, lakini nimekuja mbele zako kwa sadaka hii inene, nipate njia ya kupata hiki kitu. Baada ya muda nilipata ile pesa nikanunua kile kitu. Nilikuwa ninasoma ile Zaburi ya 50 mstari wa 23, inasema, anitoleaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza, naye anatengeneza mwenendo wake, nitamwonyesha wokovu wangu. Dhabihu inaongea, inategemea dhabihu, sadaka unayoitoa unatoa kwa njia gani? Na ndio maana nikatamani kumention watu wawili, Noa na Ibrahim.
Amen.
Mungu alishuka kwenye sadaka. Sasa sijaelewa mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu aliyekuwa anaongea juu ya sadaka hipi? Na ile wanaosema kupanda mbegu, hapo ninataka kuongea juu ya mitume na manabii. Hasa tukija kwetu Afrika, wamekuwa wakitumia ile lugha kutaka pesa kwa watu na kuto kuwaeleza watu vizuri ambao labda yamkini hatusomi Biblia, kupata wao pesa. Panda mbegu ili ufanikiwe. Hili linakuwaga kwenye kiini cha moyo wa mtu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Amen. Sana sana tuanzie vizuri kabisa Mwalimu Glory Show kutoka pale Arusha, especially katika sehemu ya mwisho hapo ya kupanda mbegu. Nikaribishe mtu mwingine kama la kuongeza hapo, angalia simu yako alama nyota nambari 6. Kumbuka ni maswali ya sadaka kwa wale ambao mmeingia late. Mweza swali alianza kwa kusema kwamba kutoa sadaka wakati upo katika hali ya huzuni, and then akasema kwamba usitoe wakati umekataliwa kibali, usitoe wakati umekataliwa kibali. Na alizungumzia vile sehemu ya kupanda mbegu. Je, kupanda mbegu ni kumhonga Mungu, to bribe? Kutoka 25:2. Fungua simu yako alama nyota nambari 6, karibu. Kwa ukimya huo, aidha masuala yalikuwa magumu ama majibu yaliyotoka kutoka kwa Mwalimu Show yameweza kuridhisha wote ambao tuko katika line. Naomba nirudi Houston kwa Dr. Limo. Tuko sawa? Bonyeza mara moja tu *6, bonyeza mara mbili inaonekana. *6 itakutoa katika mnamo. Sasa uko live. Karibu.
Yeah. Okay, asante sana. Kwanza nilikuwa napenda kumjibu Mwalimu Shaw kwamba usitoe sadaka kila mahali au kila madhabahu. Akipata muda aweze kusoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 aanze ule mstari wa 5 mpaka wa 14. Wataona jinsi gani Mungu anasema sadaka ina mahali maalum utakapoipeleka. Na ukiangalia unaona kwamba hata Yakobo alipeleka sadaka yake mahali Mungu alipomwambia, alipo Bethlehemu. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka 8:27 ataona kwamba Musa alimkatalia Farao kutoa sadaka Misri. Alimkatalia, akamwambia hawezi kutoa hiyo sadaka Misri. Yaani kuonyesha kwamba kuna mahali maalum na sio kila madhabahu unaenda ukatoa sadaka. Kuna thin line hapo, labda ingekuwa vizuri kama kuna wakati wachungaji wakipata nafasi wanaweza kutoa somo la kuhusu sadaka. Kuna thin line hapo, haijulikani ni white au black, lakini ina utatanisho kidogo ukizingatia, ukisoma haya maandiko ya Mungu. Kwa hiyo pata nafasi soma Kumbukumbu la Torati 12 anza ule mstari wa 5, utaona jinsi gani Mungu alivyokuwa analia sana na sadaka za Mungu wa Amori, na ukaona jinsi gani ambavyo walivyokuwa wanatoa sadaka hazina majibu. Watu nakuta wanatoa sadaka hazina majibu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka wa 21. Kwa hiyo naona hapo pana changamoto kidogo, labda tungehitaji wakati mwingine wa kuidiscuss. Asante sana kaka Leo. Nashukuru.
Amen. Nimesikia item ya 3 na tumeipokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nitarudi kwako mtumishi Show. Dr. Angela, nimekusikia vizuri kama challenge ya kutafuta hilo somo na tutalifanyia kazi, lakini swali langu lilikuwa katika majibu ya kupanda mbegu. Umepata jibu lako ama unalonyongeza katika question yako ambayo ulikuwa umeuliza hapo awali? Najaribisha tubaki katika topic zilizokuja. Bado upo katika mute, alama ya nyota nambari 6.
Unanisikia? Hello?
Amen. Sasa uko sawa pia.
Unanisikia?
Sasa tunakusikia.
Oh, asante sana.
Uliuliza swali kuhusu kupanda mbegu.
Mimi najua kwenye kupanda mbegu unatakiwa, kuna wakati ukisoma kwenye Biblia nitakupa, watu walikuwa wanatoa ushuhuda, unapanda mbegu baada ya kutoa ushuhuda. Natakiwa uwe na furaha, moyo wako uwe na amani, moyo wako usiwe na tatizo lolote, unapeleka kupanda mbegu. Na mimi naweza nikwambie hiyo ambayo yakuwa na ushuhuda, kuna wakati mimi kuja hapa Marekani, siku ambayo niliupanda mbegu, kwanza nilikuwa na furaha, alafu sikujua kama siku hiyo Bishop Kofi atakuja. Bishop Kofi alikuja kutuhubiria ku step into another level. Akaomba waumini wasiopungua 6 waje wapande mbegu madhabahuni. Nilikimbia, nilivua high heels. Nilikimbia mpaka madhabahuni nikapanda mbegu. Nakumbuka nimeweka kwenye bahasha dola 600 nikampa za Trinidad and Tobago. Nakwambia baada ya miezi 3 6 ndio nikajishtukia niko hapa.
Okay, kwa hiyo
Sijui mambo ya visa, sijui green card, watu wamepata shida gani sijui. Nilipigiwa simu na ubalozi, nimetoa kwa hiyo nasema
basi naomba niingie hapo Dr. Angela. Kwa hivyo kumbe inaonekana kwamba unakubaliana kuna kupanda mbegu so long as moyo haupo katika huzuni. Ila swali lako unasema kwamba ukiwa na huzuni, okay, kwa hiyo only wakati una huzuni ukapanda mbegu, then kwenye swali lako unasema kwamba mtu ambaye katika huzuni na anapanda mbegu inamaanisha ana bribe, anajaribisha kuhonga kwa Mungu.
ya, na hauna shida changamoto.
Ndio hivyo ulikuwa unamaanisha?
Yeah.
Okay.
Ndio.
Basi tuishie hapo. Karibu, nilikuwa nakusikia mtumishi Show.
Haya.
Asante. Nilitamani kusoma kwenye Mambo ya Walawi mlango wa 22 na mstari wa 29. Anachokisema mtumishi wa Mungu yuko sawa, lakini tuangalie maandiko yanasema hivi kwenye kutupata kibali. Tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukurani, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa. Tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukurani, mtaifanya hivyo ili mpate kukubaliwa. Mambo ya Walawi 22:29. Na pia ninaomba nimtukuze sana Mungu kwa sababu ya swali lake. Kuna kitu anamaanisha, anachotaka kutuambia pale anaposema unapoenda kutoa sadaka ya kupata ya kuomba kitu au ya kupanda mbegu.
Panda mbegu
Yes. Hapo nimetoa mfano wangu.
ukiwa hauna furaha.
Nimetoa mfano wangu mwenyewe, nikasema kuna wakati nilikuwa nihitaji kitu, kwa hiyo nikatoa sadaka ya kumwomba Mungu kupata njia ya kukipata. Sijui huzuni anayoisema ni hipi au moyo anaotamka ni upi. Ninafikiri kila mmoja wetu anayepanda mbegu, nimeanza kusema tuangalie mambo ya mitume na manabii. Unayeenda kupanda mbegu, lazima moyo wako uwe na imani, si huzuni. Imani kwamba Mungu, ninakuja kwako kukuomba wewe uliye Mungu mtakatifu unipatie. Ndio maana nilitumia mifano ya watu wawili wenye imani, Ibrahimu na Noa, baada ya kutoka kwenye safina. Na hapa kwenye kibali nimesoma kabisa kwenye Mambo ya Walawi mstari wa 22, mlango wa 22 mstari wa 29, mtanichinjia ili mpate kukubaliwa. Kukubaliwa maana yake ni kupata kibali, ni kupata nafasi, ni kupata njia. Kwenye huzuni usiende mbele za Mungu ukiwa hauna furaha na Mungu. Nenda mbele za Mungu kwa imani. Lakini nikaomba kutamka, tuangalie mitume na manabii, tusije tukapotea kule kwao. Kwa hiyo furaha yako ni kumwamini yule unayempelekea.
Amen.
Asante.
Amen. So look, tumepata consensus here kwamba wote tunakubaliana kwamba huzuni isiwepo. Na muuliza swali anasema kwamba anayefanya hivyo kwenda kutoa sadaka, whether ni kupanda mbegu otherwise, wakati una huzuni, ni huko ni kumhonga, ni kama vile unamhonga Mungu. Natamani kama kuna mtu ambaye atafungua line aseme kwamba sio na sababu ni hii. Naona wote tume Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, nafikiri ni Mama Ana huyu Virginia. Karibu.
Ndiyo, ni mimi. Nilikuwa naomba tu kuchangia kidogo, ingawaje wengine sio kwamba tunaijua sana Biblia kama wenzetu waliotangulia, lakini kwa kile kidogo ninachokifahamu, mimi naomba tusigeneralize kwenye yani hivi kwenye majibu ama kwenye mawazo yetu. Ni sahihi, sisemi kwamba kila mmoja aliyosema ameongea point ni sahihi, lakini tusigeneralize kwa sababu huwezi kuniambia kwamba mtu mwenye uchungu amefiwa asimkimbilie Mungu. Hapana, that is not true. Mimi nafikiri pointi hapa, cha kwanza kabisa, kama mtumishi Mama Gloria Show kama sikosei, amesema imani, na nafikiri na dada mwingine pia labda aligusia hapo, sikusikia, lakini nafikiri cha kwanza ni imani. Weza unacheka ama una furaha, unataka sijui upate kazi ama umefiwa ama umefukuzwa kazi, huwezi kumwambia binadamu kwa vile ana uchungu katoka kuzika asimpigie Mungu magoti. Hapana, uchungu huwezi kucontrol. Mimi nadhani ishu hapa ni imani, ndio kitu cha kwanza. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, uko kwenye furaha unataka upate kazi, uko kwenye uchungu umetoka kupoteza mtoto, imani yako unapompigia Mungu magoti, kwanza unapokuwa na shida na uchungu, ndipo haswa unapaswa kumkimbilia Mungu badala ya kumkimbilia binadamu ama kwenda kwa waganga ama kufanya nini. Kwa hiyo mi nafikiri tukiweka uchungu na tunaweza kuwa tunapotezana hapo, kwa sababu mara nyingi kwanza ni na Mungu yuko kwa ajili ya watu wenye shida. Watu wenye shida sio lazima wote wana uchungu, nafahamu, lakini pia wapo wenye uchungu kutokana na mazingira wanayopitia. Labda mtoto amebakwa, ana uchungu, asikimbilie kwa Mungu? Hapana. Au mzazi asipige magoti kumwombea mtoto wake huku mzazi ana uchungu pia, labda hata na hasira kwa mtoto wa jirani aliyomfanyia mtoto wake ama mjomba aliyomfanyia mtoto. Kwa hiyo mi nafikiri swala la uchungu tuwe waangalifu, kwa sababu litafanya watu washindwe, labda hata mtu asite kumpigia Mungu magoti wakati ana uchungu sana. Na kwa hiyo cha kwanza ni imani, kwa mimi ninavyoelewa, sipingani, ninashia tu ninavyoelewa, na nakaribisha watu wengine pia wanirekebishe ama waongezee hapo tafadhali. Kwa hiyo ninachofikiria mimi, imani ndio kitu cha kwanza kama walivyoongea waliotangulia. Cha pili, kwa sababu pia kuna wale wanafiki kweli, kama alivyosema dada aliyotangulia, samahani, niko ofisini kwa nilikuwa najaribu kufuatilia, naweza kuwa nimemiss point nyingine alizoongea, lakini nafikiri kitu kingine tu, of course kuna watu wengine ambao mtu anapokuwa na shida hajali kusali, haendi kanisani, sio Mkristo wa kweli, lakini amepatwa na shida au ameiba au amefanya nini, ndio pale sasa anavyohangaika, mtu akimwambia hebu omba, ndio sasa anakimbilia kwa Mungu, lakini akishamaliza pale wala hajali tena. Sasa watu ambao wanamkimbilia Mungu kwa unafiki nafiki wanapokuwa na shida, hao pia ni sawa kabisa kwamba sio kweli na ni sio sahihi. Lakini kama mtu ana shida, ana uchungu, ana nini, ndio wakati wa kumkimbilia Mungu kwa ajili ya kupata amani. Lakini of course ndio ile kwamba tunaongezea, haimaanishi tu sasa ukimbilie tu pale unapokuwa na shida, lakini hata shida zako zinapoisha uendelee kumwomba Mungu, uendelee kumshukuru. Mi naomba niishie tu hapo, na naomba watu wengine wanirekebishe kama nitakuwa nimekosea kidogo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen. Sana sana kwa changizo zuri ile mamangu Ana kutoka pale Virginia. Ni kutoa wasiwasi, hakuna jibu ambalo liko wrong. Kila kitu katika maandiko na umetupa engo nzuri na kuja dada Angela, umetupa engo nzuri kabisa ya mbadala katika hicho.
Bwana asifiwe.
Very good points. Nakushukuru sana. Singapore, karibu.
Amen, amen. Nashukuru sana kaka Jerry. Mi naomba nisome andiko kutoka kwenye Wakorintho 2 mlango wa 9 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Amen. Hilo ni andiko kutoka kwenye kitabu cha Agano Jipya. Tutoe kwa moyo mkunjufu na sio kwa huzuni.
Asante sana katika hilo.
Amen.
Amen. Na umesema ni Wakorinto wa pili ama wa kwanza?
Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 7.
Okay, Wakorinto wa pili 6, I'm sorry, 9:7, yeah?
9. Yes, yes.
6
9.
9. Thank you.
2 Corinthians chapter 9 verse 7.
Amen. Asante sana katika hilo. Na nafikiri tumepata nafasi ya kuweza kumsikia. Ya, hiyo ndio kitu ambacho baadhi ya watu wamekuwa wakinisendia message pembeni wakiuliza kwamba uchungu upi unaozungumziwa, na mama
Exactly.
amejaribisha kutupanulia hapo kidogo, akatoa baadhi ya mifano ya mtu ambaye atakuwa katika uchungu kwa muda katika yale ambayo aliweza kuifafanua. Kwa hiyo nafikiri tumeweza kuelewa ni mtu wa namna gani, na sio uchungu peke yake, huu ni mmoja wapo. Naam, tuendelee. Asante sana Dada Angela kwa andiko hilo. Karibu mama.
Labda kaka Jerry, samahani sana, nilitaka tu kusema hapo dada Angela amesoma huo mstari, ime ring bell kwenye kichwa changu, kama ambavyo labda umetamka hapo kwamba watu wengine wanakutext ni uchungu gani. Labda sikuelewa walimaanisha ile unapotoa, yani hutoi sadaka yako kwa amani, lakini unatoa kwa uchungu kwamba okay, inabidi nitoe, lakini hii hela labda nina shida, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilielewa ule uchungu unapokuwa na matatizo, sio uchungu ile ya roho ngumu ya kutoa ile hela ama kutoa ile sadaka. Sasa sijui labda hapo mngetufafanulia kwamba wa kwanza kabisa alipoulizwa swali alimaanisha uchungu upi? Uchungu ule kwamba inakuuma roho sana kutoa sadaka kubwa au kutoa sadaka, au ilikuwa ni pale unapomwangukia Mungu wakati labda una hasira, una uchungu, una matatizo? Labda mngefafanua hapo. Asante sana.
Amen. We're getting somewhere. Shukuru katika hicho. Kwa kifupi kabisa, kama dakika moja, Dr. Angela, chungu ama huzuni, neno lako lilikuwa ni huzuni. Je, linakwenda katika mifano ya mama Ana, mtu ambaye anasema ana matatizo, mtoto wake amebakwa, ana hasira, ana machungu, anataka kutoa sadaka, huyo akitoa haifiki. Ama unamaanisha mtu ambaye anatoa sadaka lakini inamuuma sadaka kama sadaka? Kwa kifupi kabisa. Karibu. Bonyeza alama ya namba 6. Star 6. One time. Ulikuwa vizuri then ukabonyeza tena star 6. Amen. Nafikiri inawezekana haipo katika nafasi nzuri ya kuzungumza. Kwa ugumu tunafikiri wa swali.
Ken, unanisikia?
Okay, sasa umerudi.
Unanisikia sasa hivi?
Yep, sasa hivi unasikika vizuri kabisa. Ulinisikia swali langu eh?
Asante sana. Ya, nimelisikia. Yaani uchungu ni wakati ambapo uchungu ni wakati ambapo watu wanapita kwenye matatizo.
Okay, kwa kifupi kabisa ni uchungu upi?
Unaenda unatoa hiyo sadaka, lakini unajua kabisa nyumbani hakuna chakula. Unaenda kutoa wakati una uchungu na huzuni kabisa kwamba hapa naenda kuitoa hii sadaka, lakini nina changamoto hii ninayoipitia. Ndio ilikuwa na maana hiyo. Asante sana hiyo.
Uchungu huo kama kwa mfano uko katika msiba, uchungu huo?
Kama kwa mfano kwa mfano una dhiki unaipitia, labda hamna chakula nyumbani. Unaona? Hamna chakula nyumbani, lakini una hela ambayo imebaki, nikanunue chakula au nikaitoe sadaka ili niweze. Mtu anaenda kuitoa sadaka akijua kwamba anaenda kama kuipanda apate pesa zaidi.
Aha. Okay.
Yeah.
Kwa uchungu huu ni wa ile sadaka, sio tendo, sio kicho kilichokutokea. Sadaka ile unatoa mfukoni mwako, uchungu huo.
Yeah. Yes.
Amen.
Yes.
Asante sana. Naam. Sasa tumeweza kuweka nukta ama tuweka swali vizuri katika box. Sasa with that understanding, mtu wa namna hiyo sadaka yake akiitoa, mmoja swali anasema, je, unakuwa unamhonga Mungu? Hela ubakiwa naye ndio hiyo hiyo.
Sadaka imeitishwa, unaenda kuitoa. Je, ukifanya hivyo unamuonga Mungu ama unamjaribu? Ama ni sawa? Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu. Sauti kidogo.
Mimi nitasimama na ile Wafalme wa Kwanza 17:8-16, ile inayohusu yule mjane wa Sarepta. Yule mama alikuwa amebakiza chakula kidogo sana nyumbani kwake, lakini tunaona alipoweza kumlisha mtumishi wa Mungu, matokeo yote tunayaona jinsi yule mama alivyoweza kubarikiwa, alivyomlisha Eliya na akaweza kubarikiwa zaidi na zaidi, na njaa ikawa imeisha nyumbani kwake. Lile pipa lake la unga alikupungua kabisa kabisa. Unaona? Kwa hiyo mimi sikubaliani na kwamba unapokuwa hauna kitu afu ukamtolea Mungu kwamba unakuwa unamuonga. Hapana, unakuwa yani
Labda ni kuingilia samani dada Olivia, samani kidogo. Unamtolea lakini kwa uchungu. Katika hiyo story uliyosoma ya Biblia tunaifahamu, haikusemwa kwamba yule mama alitoa kwa uchungu. Alisema nilichokuwa nacho ndio hichi tu. Ilikuwa ni statement. Hakuonyesha kama na uchungu. So tuegame katika sehemu mtu anatoa lakini kwa uchungu.
Mtumishi wa Mungu, hata kama uchungu haujaandikwa hapo, huyu mama lazima alikuwa na uchungu fulani, kwa sababu alisema ndicho alichokuwa amebaki nacho cha mwisho, ale afe na mwanaye. Hiyo sentensi tu itakuonyesha kwamba huyo mama alikuwa na uchungu. Ulikuwepo uchungu, unatoa kitu cha mwisho kabisa ambacho unakitegemea kwamba ndio tonge la mwisho, unampa nani, yaani kwamba umpikie mwenzio umpe, au unampa unaipeleka kanisani. Huyo ni uchungu hata kama hujaandikwa pale, unaona. Kwa hiyo mimi nafikiri kama alivyosema Mama Virginia, nafikiri ni imani yako unapokuwa unatoa kile unachokitoa ukimwamini Mungu kabisa kwamba hiki nakiweka madhabahuni na Mungu atanijibu. Mungu anayeniona ndani yangu, sirini kwangu, maisha yangu, ananijibu, na sio kwamba unakuwa unamuomba. Kwa ufupi ndio ndivyo ninavyofikiria.
Sana sana. Na ilikuwa ni Wafalme wa Kwanza, naomba nikunukuu vizuri. Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17, unaweza ukasoma hiyo 8 mpaka 16. Amen.
Asante. Asante sana katika hili changizo zuri kabisa hilo kutoka kwa Mwalimu Olivia pale New Jersey. Naam, karibu nikaribishe mtu mwingine wa mwisho katika swali hili. Kama ni mtu mwenye mtazamo tofauti katika ambayo tumeweza kusikia. Je, kupanda mbegu kwa yule ambaye anatoa kwa uchungu, je, huko ni kumhonga Mungu? Ndio swali lilikuwa limeegama upande huo. Na kuona Houston unamulika mulika kakaangu, karibu.
Bwana asifiwe. Ya, mimi nilikuwa nasema kwamba huyu mama alikuwa ameahidiwa ukitoa utapata, yaani tofauti na zile kama sadaka za kujimaliza, yaani kwamba mtu hana kitu unamwambia ajimalize, unaona kwamba hakuna uhakika wa kule kukipata. Lakini Elia alivyoenda pale alimwambia kwamba nipe utapata. Kwa hiyo kwamba ni kama vile wale nani alikuwa hana cha kuruzi, kwamba alijua kabisa kwamba nitampa nitapata something, yaani kwamba kulikuwa na ahadi, sio kwamba alitoa bila kujua, sio kama Ibrahimu alivyotoa mtoto wake bila kujua kwamba nini kitatokea. Huyu mama alitoa ili kumsikiliza mtumishi wa Mungu na akapata, tofauti na sadaka ambayo unamwambia mtu ajimalize, yaani tofauti kabisa. Kwa hiyo kwamba hii swala kusema kwamba alichokuwa nafikiri dada Angela ni kwamba mtu ajimalize wakati hana kitu, ndo tofauti na umama kabisa. Yaani huyu mama alikuwa anajua kabisa nitatoa nitapata, kwa sababu Elia aliahidi kwamba ukitoa hiki utapata. Amen.
Sana sana Brother Allen kwa changizo lako hilo.
Iwe.
Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Mchungaji Kapipi kutoka Tanzania, karibu.
Asante sana. Nimeingia hapo kati nikawa nasikiliza kwanza majibu ili niweze kupata swali hasa lilikuwa linazungumzaje, lakini baadaye nimeweza kuelewa jinsi ya hali halisi ya swali jinsi lilivyo. Nataka tu nijibu kama ifuatavyo. Kuna sadaka ambazo unazitoa kwa uchungu na zimekubalika kabisa, yaani unaitoa na moyo unauma, na hiyo inakubalika kabisa, na baadaye inaleta matokeo mazuri tu. Nadhani Biblia imesema katika Zaburi ya 126, Zaburi ya 126, mstari kama sio wa tatu utakuwa wa pili pale, imeweka wazi kabisa, inazungumza, anasema ingawa mtu anakwenda zake akilia, akichukua mbegu za kwenda kupanda. Unaona, mtu anakwenda analia huku akiwa amebeba mbegu za kwenda kupanda, halafu baadaye anasema lakini wakati wa mavuno anarudi na kelele za furaha anapochukua miganda yake. Kwa hiyo siku zote watumishi wa Mungu, swala la kutoa huwa linauma. Haijalishi kwamba uko na imani, haijalishi uko na nini, haijalishi uko na nini, swala la kupanda lina maumivu. Ndio maana Biblia imesema ingawa mtu anakwenda zake akilia anapochukua mbegu za kwenda kupanda, kwa sababu kuna kitu kinamuumiza anapoenda kupanda ile mbegu, anakuwa na maswali: itarudi? Itakuwa sawa? Itakuwaje? Na mazingira anayoitoa hii mbegu, natamani kwamba usingeitoa, ungeifanyia kitu fulani, unafanya. Unaona? Na sasa anakwenda kupanda. Kwa hiyo tunakwenda kupanda huku tukilia, ila tu kinachotuongoza kwa nini tunapanda ndo ni kuna wakati nafungua ninaingia nikuta kuna watu wanazungumzia imani. Kwa sasa ile imani ndo inambeba mtu, inakuwa na nguvu ya kufunika yale maumivu. Lakini maumivu katika kutoa, watumishi wa Mungu, yapo. Ukweli uko hivyo kwamba unatoa lakini unasikia maumivu, ila imani inakubeba kwamba naamini kabisa kwamba kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo hata kuja kwa mzee wetu wa imani Ibrahimu, ukisoma maandiko vizuri, haikuwa rahisi alipoambiwa mtoe nani? Isaka. Usifikiri kwamba alikwenda tu na furaha na kuchangamka. Hapana, ndo maumivu hayo. Kwa hiyo nilitaka tu niongezee hapo watu mjue kwamba yako maumivu tunapokwenda kutoa mbegu, tunakwenda kupanda, tunaenda tunalia. Biblia imeweka wazi. Lakini baadaye sasa tunapokuja kuyaona matokeo yake ndo kunakuwa na furaha na kicheko cha shangwe. Asante sana, nataka niongezee hapo. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka Tanzania kwa changizo lako hilo. Nafikiri fairly tumeweza kulishambulia vizuri hili swali. Na kama ambavyo alikuwa ameuliza swali hapo awali, alikuwa ametupa changamoto ya kujaribisha kutafuta jinsi ya kufundishwa somo la sadaka, basi tunalikuu na tutalifanyia kazi. Nakaribisha swali jipya sasa. Angalia tena simu yako, alama ya nyota nambari 6, karibu. Nakumbuka unabonyeza hivyo mara moja tu, alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani, jina lako la kwanza na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2. Karibu, tuendelee. Muda upo. Kipindi cha mwisho wa mwezi Alhamisi sio cha dakika 60, ni cha dakika 90. Kwa hivyo usio na wasiwasi, muda upo. Najua inawezekana umeangalia muda kwa bado muda upo. Karibu tuendelee. Alama ya nyota nambari 6.
Na kama unazungumza na sija kwa acknowledge, bahati mbaya hujasikika. Alama ya nyota namba 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu Mwalimu Show.
Swali langu liko kwenye kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa yule wa 22. Inasema, E Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Ninaomba kujua zilikuwa siku zipi hizo alikuwa anaongelea. Asante.
Amen. Naomba urudie swali kidogo. Maombolezo 5:22 tumenukuu swali lilipo.
Nasema swali langu liko kwenye Yes, E Bwana utugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Swali langu iko kwenye siku za kale ni zipi? Asante.
Amen. Sana sana kwa swali zuri hilo. Na Maombolezo 5:22 ukisoma, muuliza swali anataka kujua hizo siku za kale ni zipi. Karibu tuchangie. Najua mnapepesa macho haraka haraka katika Maombolezo 5:22. Na hisi ambao mna Biblia zenu, inawezekana electronic copy katika simu, katika tablet ama ni hard copy. By now utakuwa umeshamaliza kuisoma hiyo Maombolezo 5:22. Siku za kale zilizozungumzwa pale ni siku zipi? Siku za kale zilizozungumzwa pale ni siku zipi? Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Karibuni.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Mchungaji Kapipi.
Amina. Naomba nianze kujibu mimi swali hilo. Kwanza kabisa turudi kitheolojia kidogo, labda nirudi hapo tuangalie muktadha wa hicho kitabu cha Maombolezo. Kwa nini kimeitwa kitabu cha Maombolezo? Ukipata tu hiyo pointi unapata majibu kamili. Ni kwamba kimeitwa kitabu cha Maombolezo kwa sababu Yeremia alikuwa anaomboleza juu ya shida, matatizo, uovu, changamoto na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinalikabili taifa la Israeli, kwa sababu Mungu alikuwa yuko mbali na wao kwa sababu ya uasi ambao waliweza kuingia, hasa kutokumtii Mungu na kumsikiliza kwa yale ambao alikuwa amewakusudia kuyafanya, kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu mwenye kanuni na sheria zake juu yao, kwamba wasiabudu miungu mingine ila yeye. Sasa pale ambapo walikengeuka, Mungu alikuwa anakuwa mbali. Wanapokuwa mbali, watu hao walikuwa wanaingia kwenye wakati mgumu sana. Wale ambao walikuwa ni maadui zao, Mungu alikuwa anawafanya kuwa rafiki za Mungu ili kuweza kuwaadhibu hawa watu. Ndio maana sasa wakaingia kwenye maombolezo sawa ya kumlilia Mungu. Sasa Yeremia anawaombolezea kwamba sasa huko kwenye mazingira magumu, sasa wanaombolezewa. Ndio maana hicho kitabu cha maombolezo kikatokea. Sasa kwenye maombolezo sasa ndo Yeremia akawa naomba, anamwambia Bwana, zifanye siku zetu ziwe kama siku za kale. Siku za kale zipi? Zile siku ambazo walikuwa wamemfanya Mungu kuwa rafiki yao, wamemfanya Mungu kuwa baba yao, wao wakiwa ni watoto wa Mungu. Mungu akawa katikati yao, uwepo wa Mungu ukawa uko katikati yao. Wakati Mungu alipokuwa katikati yao, Biblia iko wazi, watu wale walikuwa kama tunu kupita mataifa yote. Hakuna mtu alikuwa anasogea kwao. Anasema mtesi atakuwa ni anayejifanya kuwa mtesi kwao anakuwa ni adui wa Mungu. Kila atakayetokea kujaribu kuwapiga hawa anapigwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alikuwa amewazunguka na ukuta wa moto, hakuna aliyekuwa anaweza kuwasogelea hata kidogo. Na ndio maana hata walipotokea maadui wakipigana milimani, wanasema Mungu ni Mungu wa milima, twende tambalale, wanapigwa vile vile. Kwa sababu kila sehemu Mungu alikuwa yuko pamoja nao, na ndio maana hakuna aliyewasogelea na kuweza kuwakabili, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Sasa siku zile za kale ndo hizo zilikuwa siku za shangwe, za furaha, wanamuona Bwana kwa namna zote. Ila walipomwacha sasa ndo akaingia kwenye wakati mgumu. Sasa wanaomba Mungu awarudishe katika zile siku za shangwe na furaha. Asante sana, Mungu awabariki.
Amen. Jibu hilo, siku za shangwe na furaha Tumepigilia mstari hapo. Sijui kama kuna ambaye ana la kuongeza kabla sijarudi kwa muuliza swali. Swali ilikuwa specific, siku hizo ni zipi? Mwalimu hapa amesema kwamba zile siku za kale za shangwe na furaha. Jaribisha kuna mtu mwingine mwenye cha kuongeza hapo. Alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo. Okay, kwa ukimya huo nafikiri jibu hilo inawezekana limetosheleza, lakini bado nitarudi kwa muuliza swali Mwalimu Shaw kutoka pale Arusha. Tuko pamoja. Alama nyota namba 6.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Unasikika sasa.
Asante. Hakika amejibu vyema na nilitamani hilo litokee, ndilo jibu nilikuwa nalitamani. Wapendwa, ili swali nimeuliza kwa sababu mara nyingi tumepita tunashindwa kumrudi kwa maombolezo, kumwambia Mungu arudishe zile siku ambazo tulikuwa tunauona utukufu wa Mungu. Tunaiona furaha ya wokovu, tunaona miujiza. Nasi pia kama kila mmoja wetu kwenye mioyo yetu, kwenye unyenyekevu na maombolezo yetu ya kumtaka Mungu na nguvu zake, ziko siku ambazo zikirudi tunauona utukufu wa Mungu. Kwa kweli ndicho nilikuwa natamani. Asante sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Nashukuru kwa majibu mazuri.
Amen. Asante sana katika hilo, na nimshukuru tena Mchungaji Kapipi kwa swali lako, kwa jibu lako zuri kabisa. Ni yale baadhi ya maswali ambayo kwenye dawati huku la Bible Study, swali kama hilo tunasema limekaa kikapipi kapipi hivi. Kuna maswali ambayo unajua mwalimu fulani anaweza kalielezea kwa urahisi zaidi. Nashukuru sana katika hicho. Naam, tuendelee. Alama nyota namba 6 itakutoa katika mute. Tuko tayari kwa swali jipya.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. From Houston, Texas, Brother Allen, karibu.
Ya, mimi swali langu linatoka katika kitabu cha Yohana 10. Yesu anajitambulisha kama mchungaji mwema na anasema walio wake wanamjua, lakini anasema tena kwamba waliotangulia kabla yake ni wezi. Sasa swali langu, alikuwa anamaanisha nini na ni nani waliotangulia kabla yake? Amen.
Alikuwa anamaanisha nini kwenye wezi?
Wezi, wale waliotangulia kabla yake ambao amewaita wezi ni kina nani?
Okay. Na ilikuwa ni Yohana 10 ngapi?
10, katika Yohana 10 nafikiri, ngoja niangalie vizuri, lakini ni Yohana 10 kati ya 8 hadi 12.
Amen. Asante sana. Wakati anajaribisha kuweka sawa hilo swali tumeweza kulisikia. Na inawezekana wengine mmesha kulikumbuka sasa. Swali linasema Yesu alikuwa akizungumzia kina nani aliposema wale wezi? Nafikiri nimekunukuu vizuri Brother Allen.
Amen, amen.
Amen. Naam. Yesu alikuwa akizungumzia kina nani aliposema wale wezi? Alama nyota namba 6 utakuwa hewani, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu.
Ni mstari wa 8. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Yohana 10 mstari wa 8, si ndio?
Amen.
Amen. Asante sana. Asante sana. Naam. Inawezekana unapepesa macho hapo. Yohana 10:8. Isome tujadiliane. Inawezekana umesha kusoma mstari before kama ni somo Biblia. Kwa hivyo unaweza kubonyeza moja kwa moja sasa hivi alama nyota nambari 6. Yesu alipokuwa anasema wale wezi alikuwa akimaanisha wakina nani? Wezi hao ni nani? Ni wakina nani? Karibu tuchangie hilo. Alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, nitakupa dakika 3. Karibu.
Karibu mtu yoyote. Laini zinamulika kwa zaidi ya 69, na najua kuna wengine mko zaidi ya mmoja katika simu moja. Yesu alikuwa akimaanisha wakina nani hawezi katika Yohana 10:8? Yesu anataka kujua hilo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikika. All who came before me were thieves and robbers, but not the sheep did not listen to me. Katika version ya Kiingereza. Yohana 10:8. Nimesikia hilo. Bonyeza alama nyota nambari 6. Jaribisha tujadiliane pamoja. Unafikiri Yesu alikuwa anawazungumzia wakina nani hao? Mwizo swali anataka kufahamu. Karibu mtu yoyote. Kumbuka ni mjadala, na katika kipindi chetu hatuna jibu ambalo liko wrong. Tunawekana sawa, tunafundishana. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Alama nyota nambari 6. Karibu. Karibu tujaribishe hilo. Katika situation kama hii huwa najaribisha kuangalia wale walimu na wachungaji ambao naona katika line. Inawezekana nikakuita kama nisipopata feedback, kama nisipopata mtu wa kuchangia. Na wachungaji kadhaa nawaona, but naamini kabisa kwamba unaweza kubonyeza alama nyota nambari 6 tukasaidiana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Taanza na Mama Rita and then nitakuja Tanzania. Mama Rita, karibu.
Unajua hiyo swali iko mizali kubwa hapo, mizali kubwa, hata wakinyamaza waache wanyamaza, lakini jibu ile itapatikana. Ingekuwa wakati huu tungesema kweli waisi wamepatikana, tunaona na macho life life. Lakini sasa wale ambaye Yesu aliongelea, wale ambaye walipita walikutangulia mbele yake ni waisi na kunyang'anya. Hiyo mizali iko hapo kubwa ambaye inatakana wachungaji ndio wanajua, wataweza kutuambie Yesu alipoongea hiyo kitu aliongea kwa maana gani? Kwa sababu nimeona niongee hivi kuliko kumenyamaza, ili wachungaji watokee. Asanteni, karibu.
Amen, amen, amen. Asante sana katika hicho, kwa sababu ulivyofungua tu mdomo, wawili wawili wameweza kuingia, wame unmute. Nitaanza na mchungaji Kapipi and then nitakuja Arusha. Naona line zinamulika namna hii. Mchungaji Kapipi, tuanze.
Asante sana mama, amenifurahisha kweli. Nakubariki sana. Kwamba ina muzani mkubwa. Ni kweli, ni kweli swali hili lina muzani wake ni mkubwa, kwa sababu yani limekuja, yani ni fupi, ambalo ukienda kwa haraka unaweza ukakosea likakupeleka, yani ukienda kwa haraka litakurudisha kwenye swali lingine tena. Yani ni swali ambalo lina maswali ndani yake mengi tu. Kwa hiyo maswali kama hayo yanajadiliwa sana sana, hasa kwenye vyuo vya teolojia, kwa sababu tunakuwa tunapata mapana marefu ya kuweza kutafuta vitabu vingine mbadala ambavyo vinaweza kutusaidia kuweza kuangalia hilo andiko. Lakini nitarudi tena kama ambavyo nilitangulia kujibu lile swali la mwanzo la dada Gloria, na pia hili pia la brother Allen, na lenyewe ili tuweze kulijibu vizuri, watumishi wa Mungu hata ambao watafuata baada ya hapa. Ni muhimu sana tukarudi, yani tusiangalie ule mstari wa 8, turudi tunasema nini ile muktadha, turudi tena pale kuangalia sura ile ya mstari wa kwanza kabisa anapoanza na kuteremka kuvuka 8 na kwenda mistari mingine inayofuata. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwenye mistari kama 12 hivi, kuanzia wa kwanza mpaka 12, nilikuwa nasoma wakati unatafuta mtu wa kwamba mtu ajitokeze kujibu, nikapata picha kabisa moja kwa moja kwamba point kubwa, main point ambayo ilikuwa inazungumzwa pale ni mchungaji mwema. Ni mchungaji mwema. Na akaeleza Kristo mwenyewe akasema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Halafu baadaye akawa anasema yeye ni mlango wa kondoo. Unaona? Yeye ni mlango wa nani? Wa kondoo. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kuingia kwenye hilo zizi ni lazima apitie kwa Yesu. Hilo ndo point yake. Ni lazima apitie kwa nani? Kwa Yesu. Halafu atapata malisho. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yoyote anaweza akasababisha wokovu wa mtu, akasababisha mtu apate malisho, akafanya mambo kama aliyoyafanya nani? Kristo, ambaye ndio kondoo mwenyewe. Unaona, kwa alikuwa anajieleza yeye kama yeye, ili kwamba tuweze kupita kwake, tuweze kumwamini, tuweze kufanya moja mbili tatu. Ndo akawa ametoa sasa na ile point kwamba waliomtangulia ni wezi na wanyang'anyi. Unaona? Na anasema na kondoo hawakuwasikia. Umeona? Kondoo hawakuwasikia. Sasa ndicho alikuwa anazungumza. Kwa alikuwa anaelezea kwamba yeye ndiye mchungaji mwema aliye tayari kutoa uhai kwa ajili ya kondoo, na mwingine yoyote akitokea hapo atakuwa ni mwizi na mnyang'anyi, sababu hatakuwa na uwezo wa kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na yeye ukisoma maandiko mengine kwenye Yohana hiyo hiyo ndo ambako nadhani si Yohana nani alitamka kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa alikuwa anazungumzia pointi hiyo, Yesu Kristo ndicho ndio alikuwa anaizungumzia hapo. Kwa hiyo nilitaka tu nianze kujibu hapo, halafu baadaye tuendelee kulifafanua kwa mapana. Kama nilivyosema, usipokuliangalia vizuri litaleta swali lingine, na hata hapo anapojibu kuna swali lingine nimeliona ndani, lakini mimi nimesimama hapo kwenye muktadha ambao Yesu alikuwa anauzungumzia kwamba yeye ndiye mchungaji mwema. Nadhani wote tunafahamu, tukirudi kwenye ile pointi ya uchungaji, wote tunajua kwamba yeye ndiye mchungaji mwema, lakini pia yeye ndiye mchungaji mkuu. Umeona, yeye ndio mchungaji mkuu. Amen. Niishie hapo.
Amen. Sana sana kwa tuanzie vizuri kabisa katika hilo. Yes, wakati tunazungumza na mimi nilikuwa na peruzi pale mstari wa kwanza kama alivyosema, ameanza kutoa clues na unavyoshuka nacho mpaka mstari wa 7. Mengi ambayo mchungaji Kapipi alikuwa anayazungumza utayakuta pale. Nilikuona Arusha ukimulika, sijui una la kuongeza ama tuko sawa?
Asante mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nafikiri sina la kuongeza hapo kwa kaka yangu mchungaji Kapipi, na mimi nilianza kuanzia mwanzo, lakini nitamani kuongeza kwenye Isaya 40 mstari wa 11 maana ya mchungaji, na tukirudi pia kwenye Zaburi ya 23 tutaona maana ya mchungaji. Anasema hivi: atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao anawanyonyesha, atawaongoza kwa upole upole. Maanake ni kwamba ni mchungaji mwema ni yule anayewalinda kundi alilopewa. Yeye ndiye timilifu, hakuna atakayekuwa kama Yesu. Labda ningetamani kuongeza kwenye wale wezi na wanyang'anyi. Hii ndio maana mchungaji Kapipi anasema tuongee taratibu. Wale ambao tulifundishwa juu ya imani potovu, tulijua wezi na wanyang'anyi ni wale ambao kazi yao si kuwafundisha watu neno la Mungu juu ya Biblia inavyosema na kukaa kwenye andiko takatifu la Kristo, lakini wao wamekuja kwa ajili ya masilahi yao. Nilikuwa ninacheka sana Mama Rita alivyoongea, anasema wezi wamepatikana. Maanake
Ni wale ambao niliongea mbeleni nikasema kuna mitume na manabii ambao wao kazi yao ni kunyang'anya. Kwa lugha nyingine ni wale ambao hawako kwa ajili ya kuwapatia watu, kuwarudisha kwa Kristo, lakini wao ni kutoa kwao kwa ajili ya manufaa yao. Na ndio maana hili tunatakiwa tulifundishe taratibu taratibu. Unaweza ukasoma vizuri kwenye Zaburi ya 23, Isaya 45, Matendo ya Mitume 14:12, utajua maana ya mchungaji mwema ni kukusanya kondoo pamoja. Mungu awabariki. Asanteni.
Amen. Asante sana katika nyongeza hiyo, mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shaw kutoka pale Arusha. Niingie tena Houston. Tuko pamoja Brother Allen, tumepata pa kuanzia.
Amen, amen, tuko pamoja.
Asante sana. Sana sana. Kwa swali zuri kwa kweli, swali zuri kabisa ambalo lina stimulate. Maswali kama hayo wanapenda kwa sababu yanakuwa na stimulate thinking zaidi na zaidi, na yanamsababisha mtu baada ya kipindi, ni tegemeo langu kwenda kufungua tena Biblia na kujaribisha kujiendeleza zaidi katika hilo. Asante sana. Muda unaniruhusu kuweza kudiriki kuruhusu swali lingine. Muda unaniruhusu. Angalia simu yako, alama yote nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo. Jina la kwanza na pale ulipo. Nakupa dakika 2 za swali. Karibu. Kama unazungumza na sija ku acknowledge, bado upo katika mute. Bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, and then utakuwa hewani. Jina la kwanza na pale ulipo. Karibu. Tuna kama dakika 10 hivi ambazo nafikiri tunaweza tukapata swali na tukapata machangizo ama majibu mawili matatu. Hebu tujaribishe hilo. Jina la kwanza na pale ulipo. Karibu. Okay. Yani nitarewind kidogo. Kama katika maswali topics za leo kuna mtu ambaye ulitamani kuchangia ukajing'ata kidole ukajing'ata kidole, nika entertain swali jipya, nakupa nafasi sasa. Kama ulikuwa unataka kuchangia swali fulani ambalo lilizungumzwa kwa siku ya leo, ama unataka kuongezea katika jibu ambalo ulisikia, nikuruhusu. Alama nyota nambari 6 *6. Nafasi ya mwisho hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada yangu, nafikiri Msagati huyo.
Nilikuwa naomba nichangie kidogo kwenye swali la Kageni kwamba ili hii kusema kuna kondoo hawasikii, lakini hebu lirudie kaka swali lile nimesijui limesema ile swali hili la kaka
Swali lipi hilo?
Swali lilikuwa linasema hivi.
nani?
Follow Brother Allen.
Ya, swali lilikuwa nasema, nilikuwa nauliza hivi katika Yohana 10:8 Yesu anasema kwamba walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Alikuwa anamaanisha nini? Yaani ni nani waliomtangulia ambao walikuwa ni wezi na wanyang'anyi? Amen.
Na nilikuwa nataka nijaribu na mimi kwamba wakati Yesu Kristo anasema, nadhani alikuwa anawatamka Mafarisayo, zile sheria za Mafarisayo, kwa kweli Yesu alifikia hatua ya kwamba hao wanawabebesha mizigo mizito, lakini wao hawaibebi. Wanawapa mizigo mizito, lakini wao hawawezi kuibeba. Kwa hiyo muangalie sana. Ikafika hatua Yesu Kristo akasema nira yake ni nyepesi. Kwa hiyo tufuate nira ya Yesu Kristo, yeye ni nyepesi. Yesu Kristo alikuwa na, kwa kujaribu kwangu, alikuwa anajaribu kuongea zile sheria zilizokuwa na Mafarisayo ni kali sana, ambazo hata kondoo kwa ajili ya mateso hawezi kumsikia Farisayo, kwa sababu mateso yakizidi, hata Ukipewa zile adhabu huwezi kumtii yule anayekupa zile sheria. Naona nimejaribu kwa hivyo basi. Kwa uzoefu, sina uzoefu sana.
Amen. Amen. Asante sana. Umetupa angle mpya kufikiria hapo. Dada amejaribisha kupinpoint akasema inawezekana alikuwa anazungumzia Mafarisayo. Asante. Asante katika changizo hilo. Niruhusu mtu mwingine. Niruhusu mtu mwingine alama nyota nambari 6. Aidha katika hili swali la mwisho ama nafasi ya dimu ya kuchangia pale ambapo hukupata nafasi ya kuchangia katika yale ambayo tumezungumza kwa siku ya leo. Amen. Basi nafikiri kwa ukimya huo nitakuwa na nafasi nzuri ya kuweka nukta. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumepata nafasi ya kuweza kupata maswali makubwa manne, na tumeweza kupata wachangia mada ama watekenya mada kama 14 kwa kumbukumbu zangu. Of course kuna ambao walizungumza zaidi ya mara moja. Swali la kwanza lilikuwa limekuja kutoka maktaba yetu na tukaweza kulimaliza kutokana na vile ambavyo tulikubaliana kwamba ingekuwa vizuri muuliza swali akiweza kulipambanua vizuri. Niwashukuru waweza kuchangia katika hilo, liongozwa na mke wangu Nissan, dada Glory Show kutoka pale Arusha naye aliweza kuchangia hilo. Mtumishi wa Mungu wa mchungaji Anet Kapanga Lamuna kutoka pale Minnesota aliweza kuchangia. Swali la pili liligema katika sehemu ya sadaka. Tulipata muda mrefu kuweza kulishughulia hili. Dr. Angela kutoka pale Houston aliuliza swali hilo, namshukuru katika hilo. Tuweza kupata nafasi ya kupata majibu wa mchangizo tofauti tofauti. Mwalimu Glory Show, Mama Anna Jacob kutoka pale Virginia, dada Angela kutoka pale Singapore, mtumishi wa Mungu Mwalimu Olivia kutoka New Jersey, pamoja na Brother Allen kutoka pale Houston. Kwa mara ya kwanza tuweza kumsikia kwa siku ya leo baada ya kumiss kwa muda mchungaji John Kapipi akichangia katika hilo. Swali la tatu lilikuwa limekaa katika kitabu cha Maombolezo 5:22 kiuzwa na mwalimu Glory Show kutoka pale Arusha, akitaka kufahamu siku zipi zilikuwa zimezungumzwa pale. Majibu mazuri tuliyosikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji John Kapipi, Brother Allen kutoka pale Houston, Mama Rita alichochea, and then tukapata tena kuweza kurudi katika swala Brother Allen. Tumepata majibu tena kutoka kwa mchungaji Kapipi pamoja na mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Show. Ulimsikia dada Msagati akiwa mwisho kwa siku ya leo katika maswali yetu. Tunashukuru sana wote ambao tumeweza kuingia, tumeweza kuchangia, tumeweza kusikiliza. Tuna imani kabisa kwamba dakika hizi umeweza kupata kingine cha kuongezea na bado umepata na mwasho wa kuendelea kufungua Biblia yako katika kipindi hiki ama vingine ili kuweza kujiendeleza katika hilo. Tunashukuru sana. Nimkaribishe basi tena mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua atatoa nasaha zake and then atatuongoza katika declaration, na kitu ambacho tutakafanya kwa siku ya leo itakuwa ni kutufungia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Absalom Nasua, karibu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, we mwenyewe Jerry, dada Hilda Byabato-Curry na Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Pia niwashukuru watu wote kabisa waliouliza maswali na waliweza kuchangia. Wote tumesaidia kujengana na Mungu awabariki sana sana. Ni jambo la mwisho, tutaenda kwenye declaration yetu ambayo ni shukurani.
Amen.
Leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho, nadhani baadaye Brother Jerry atatoa tangazo la kesho, lakini declaration yetu ya shukurani basi toka tumemalizia leo. Kwa hiyo kwa dakika moja pale ulipo bonyeza *6 tuende kumshukuru Mungu kwa mambo yote aliyofanya kwenye madhabahu yetu ya outreach.
tangu pale tulipoanza mwezi wa kwanza na sasa ni mwezi wa sita. Bonyeza *6 tumshukuru Mungu pamoja. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, kulingana na kitabu cha Wakolosai 3:17, tunakuja mbele zako kukushukuru Mungu, kukushukuru Baba kwa mambo yote uliyoyafanya katika madhabahu yetu ya Outreach Mungu, tangu pale ilipoanza hata sasa Bwana.
Baba wetu na Mungu wetu unaishi, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, tukikushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi kuanzia Januari hadi siku ya leo. Asante kwa ajili ya Outreach, kwa jinsi ambavyo Roho wako Mtakatifu alituongoza na
Tumeuona mkono wako ukitenda mambo
Mtakatifu, katika jina la Yesu,
kutupa hekima
makubwa na ya ajabu,
Mungu wa mbinguni, tunarudi tena kwenye
tukaweza
umebadilisha sheria
madhabahu ya Outreach
kusimama kanisa
mbalimbali ambazo zilikuwa ni
Baba,
kumwamini Bwana wa rehema.
chukizo kwako.
tukisimama na
Bwana,
Mungu, umempa
mstari wa Wakolosai
tunakushukuru kwa ajili ya
haki aliyeonewa.
3:17 ambao
Tumeuona mkono wako
Uliweka
unasema, je,
sana Bwana.
maono ndani yao Baba, kazi yako
tuyafanyayo tuyafanye
Tunajisikia fahari kuja mbele
izidi kuendelea
katika jina
ya kiti
na
lako na
chako cha rehema
kusonga mbele Baba kwa ajili
kurudi kwako kwa
kukushukuru
ya utukufu.
shukurani nyingi sana e Mungu.
kwa yote uliotenda na unaoendelea
Asante Yesu, unastahili kwa
Baba, tumerudi
kutenda kwa mkono wako wenye
ajili ya
kwako
nguvu,
viongozi wetu, kwa
kukushukuru
katika jina
kazi nzuri ambayo
tukisema
la Yesu Kristo mwana wa Mungu
walitoa.
asante Baba kwa jinsi ambavyo ulikuwa pamoja nasi
aliye hai. Asante hata kwa ajili ya
Bwana kusema
toka
watendakazi
asante Jehova
tulipoanza mwaka huu
wawika
kwa
Januari, tumekuona
wote kabisa, Pastor
kuonekana Baba
Februari,
Malisho na Sofia
karibu kwa
tumekuona Machi, tumekuona
pamoja na Avon
ambayo
April,
wote
wanafanya kazi na
tumekuona Mei na hata
wasiti,
kushirikiana bila kuchoka.
huu mwezi wa sita Baba tunakushukuru
tunakushukuru Mungu kwa ajili yao.
Mungu, tunakuinua kwa
tukaumaliza.
Libarikiwe jina lako Mungu,
Mungu wa mbinguni,
matendo makuu ambayo mwenyewe
litukuzwe jina lako
tumekuona ukitutendea
ulitenda
Yehova kwa yote
makuu,
Baba.
uliotenda na unaendelea
tumekuona ukitujibu
Ni wewe peke yako ndio
kutenda kwa mkono wako wenye nguvu,
Jehova, tumekuona Mungu wa mbinguni,
umewashika mkono mpaka wakati mahali ambao
katika jina la
hata yale
walipo.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
yasiyowezekana yamewezekana kwa jina
Asante Baba Yesu.
Umesema wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote watakaloomba, Baba umesema utafanya, nasi tunakushukuru kwa sababu umefanya.
lako e Mungu. Baba, tunakushukuru, tunakurudishia sifa, tunakurudishia utukufu wote na adhama yote ni vyako e Mungu, yote ni vyako Bwana, yote ni vyako Jehova.
Tunakushukuru kwa sababu umetenda. Sifa na heshima na utukufu zina wewe milele na milele.
Wewe uliye kimbilio na msaada wetu,
Amen, amen, amen.
Ni wewe Baba, ni wewe Mungu wetu.
tunakushukuru sana e Mungu. Haleluya, amen.
Asante. Oh, haleluya, jina lako litukuzwe.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.